Jambo hili tunalolizungumzia, mimi binafsi na uzoefu, nimekuwa dereva, nimeendesha gari ya kubeba mafuta kwa takriban miaka 10 katika makampuni tofauti tofauti na nimepeleka mafuta kwenye nchi mbalimbali. Changamoto tuliokuwa nayo ambayo mara nyingi tunataka serikali iingilie kati na itolee ufafanuzi ni kuhusu kipimio. Sisi madereva huwa tunaita kihesabio. Hii stiki ni nini? Stiki ni kipimo ambacho unapewa na wakala wa vipimo. Ni aina fulani ya fimbo ambayo gari ikinunuliwa inatakiwa, hairuhusiwi kubeba mafuta mpaka iende kwa wakala wa vipimo ambayo ni idara ya serikali. Hii ni stiki ambayo imetolewa na serikali ya Tanzania kupitia wakala wa vipimo. Na hii stiki mtaona ina alama humu imeandikwa, wakala anapima kutoka hapa mpaka hapa ni sentimita ngapi na inawakilisha lita ngapi. Kwa hiyo hii stiki ni unique, haiwezi kuchakachuliwa. Kwa hiyo mimi dereva ninapokwenda kupakia mafuta natumia hiki kipimo ambacho serikali imenipatia. Kwa hiyo nikifika kule depo ya kupakia mafuta nitamwambia yule anayepakia kwamba niwekee labda kwenye chumba namba 1 lita 6,000. Akishamaliza kuweka, mimi nachukua kipimio changu napima kuhakikisha, je, mafuta yameingia. Nikishajiridhisha mafuta yameingia, ninaruhusu seals ziwekwe. Kwa hiyo anakuja mtu wa TRA anafunga seal. Baada hapo naruhusiwa kuanza safari. Kwa hiyo nikifika upande wa pili pia wanapima kupitia kipimio hiki kistiki, wanaandika kwamba shoti kupitia kipimio cha stiki hakuna. Baada ya hapo wanasema sasa nenda kashushe mafuta. Ninatoka pale point A kwenda point B kwenda kushusha mafuta kule, nakutana na mita. Sasa ndio naambiwa nina shoti ya lita 2000. Kwa hiyo nikifika hapa nafikia polisi kwamba lazima nilipe ile shoti ya lita 2000 ambayo sasa nimeibiwa kutokana na mita iliyoko kwa mteja kule. Tukifanya mgomo pale Lusaka, tukikataa kushusha mafuta kupitia mita, wanakuja wataalamu wa mafuta kule Zambia, wanakuja na master stick. Kwa hiyo haji na mita, anakuja na kipimio kama hiki hiki ambacho sio umepewa Dar es Salaam. Yeye anachukua kitu kingine kinaitwa calibration chart, ambayo hii fimbo unapopewa hii na wakala wa vipimo unapewa na chati. Kwa hiyo changamoto yetu ni kwamba hawa wamiliki sasa kuna usiri, hatujawahi hata kuona mikataba. Kwa mfano, unaweza ukashusha mafuta Zambia, unalalamika kwamba wewe umeibiwa yale mafuta, lakini kule wanakwambia haya mafuta sisi, wewe mwajiri wako hatumlipishi, ni normal transit loss. Lakini ukija hapa unalipa, ukija hapa unafikia polisi. Kwa hiyo wako madereva wengi wamefungwa kutokana na changamoto na wanaendelea kufungwa. Kwa hiyo tumeona tupaze sauti kupitia ninyi waandishi wa habari, lakini tunadhani serikali ni sikivu. Mita ni changamoto. Mkuu wa nchi kwa maana ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amekuwa akipambana na mita iliyoko Kurasini pale ya kushushia mafuta. Waziri mkuu ameenda pale. Kwa hiyo mita ni changamoto. Lakini sisi sasa hatuna mahala pa kulalamika. Kwa hiyo tumeona tupitie ninyi waandishi wa habari, mpaze sauti yetu. Tunataka tuiite serikali kupitia wakala wa vipimo, tukae tuzungumze, tumalize tatizo hili. Watu wanaumia, wanateseka, wanapata madhara mbalimbali.